Naomba nitumie nafasi hii kufafanua juu ya jambo ambalo limejitokeza hivi siku za karibuni na ambalo limekuwa na mjadala miongoni mwa viongozi wa taasisi za dini, swala la uchafuzi wa mazingira kwa kelele na mitetemo. Katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na taarifa za malalamiko kuhusu kuongezeka kwa kelele na mitetemo katika sehemu mbalimbali nchini. Maeneo yaliyoongozwa kwa kulalamikiwa ni nyumba za starehe, burudani, lakini pia katika nyakati kadhaa nyumba za ibada. Kufuatia ongezeko la uchafuzi wa mazingira unaotokana na kelele na mitetemo, mwaka 2015 chini ya sheria ya mazingira ya mwaka 2004, serikali ilipitisha kanuni za usimamizi wa mazingira, udhibiti wa kelele na mitetemo ya mwaka 2015 zinazoainisha viwango vya kelele vinavyoruhusiwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya makazi. Naomba kurudia hapa, zinazoainisha viwango vya kelele vinavyoruhusiwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya makazi, biashara, viwanda, hospitali. Lakini vile vile sheria ya usalama wa afya mahala pa kazi namba 5 ya mwaka 2003 imeainisha kiwango cha kelele inaruhusiwa katika maeneo ya sehemu za kazi. Ndugu wananchi, madhumuni ya udhibiti wa kelele na mitetemo ni kulinda afya ya binadamu na mazingira kutoka na matatizo mbalimbali kama vile kupoteza usikivu, kuondosha utulivu, kupunguza ufanisi wa kazi, kuzuia watu wasipate usingizi, athari za kisaikolojia kwa watoto, magonjwa ya moyo, usumbufu kwa wagonjwa, kupunguza umakini wakati wa kujisomea na kero kwa jamii. Hata wakati mwingine kwenye hospitali zetu tumezuia kupiga honi kwa sababu hizo hizo. Ndugu wananchi, katika kudhibiti kelele na mitetemo kutoka katika kumbi za starehe, Ofisi ya Makamu wa Rais ilitoa maelekezo mahususi yaliyolenga kudhibiti mitetemo iliyopitiliza katika kumbi za starehe hapa nchini. Aidha, maelekezo hayo yaliainisha jinsi ya uratibu unavyopaswa kufanyika katika nyumba za starehe, lakini pia hata kwenye nyumba zetu za ibada, kwa kuwaomba viongozi wa dini kupitia kamati za amani kujadili swala hili za kelele na mitetemo iliyopitiliza kutoka kwa baadhi ya nyumba za ibada bila kutamka ni nyumba za dhehebu gani, ili kupata namna bora ya kuendesha shughuli za ibada. Ndugu wananchi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan inatambua na kuthamini mchango mkubwa unaotolewa na taasisi za dini katika kuhakikisha kwamba ustawi wa jamii na amani vikiwepo hapa nchini. Hivyo, serikali yetu itaendelea kuheshimu mchango unaotolewa na taasisi zote za dini. Hata hivyo, kumejitokeza taharuki kwa baadhi ya viongozi wa dini wakati Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC linaposhughulikia malalamiko kuhusu ongezeko la kelele na mitetemo. Hivyo, serikali ingependa kutoa ufafanuzi kwamba shughuli za dini ziendelee kufanyika kama kawaida na swala la uratibu wa jambo hili la kelele katika nyumba za ibada liendelee kuratibiwa na viongozi wa dini wenyewe kupitia Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Wakati huo huo, serikali itaendelea kushauriana na Jumuiya ya Maridhiano na Amani katika kuona namna bora ya kuendesha shughuli zao kwa kuzingatia mahitaji ya jamii na kulinda afya za Watanzania. Nimelazimika kulitamka hili ili kuondoa uelewa tofauti tofauti wa kudhani kwamba serikali imezuia ibada kwenye maeneo yetu. Tunatambua leo Jumamosi, Sabato waendelee, kesho Jumapili RC waendelee, na madhehebu yote ambayo yanaabudu kwa siku mbalimbali. Swala la kelele litazungumzwa kupitia kamati zao za amani na kuelezana tufanye nini kwenye maeneo haya. Mnaweza pia kushirikisha serikali za mitaa kuona ni kwa kiwango gani tunaweza tukafanya shughuli zetu bila kuathiri mambo mengine. Jambo hili lina nia njema na halina nia mbaya dhidi yenu, na tunawasihi tuendelee kushirikiana.